Ya nilivyoona yale maisha nilikuwa naishi kule, japo yalikuwa mazuri, ila kweli kile kitu nilichokiona na yale matukio yalikuwa yanaendelea kutokea kule, da, kwa kiasi fulani nikaona sitoweza.
Mm. Mm.
Ya kaona kwa staili hii sijui kama labda itatokeaje baadaye, kwa staili hivi inavyoelekea, ngoja tu nichukue nipige hatua nyingine. Kamwambia blaza kwamba bwana blaza, mimi nataka tena nikatafute maisha wapi, nataka nirudi kule kule nilipotoka, ila sirudi kule mtaani, nitaenda sehemu nyingine, ila nataka nikafanye biashara nyingine kule, nikajaribu biashara nyingine, maana hii kazi ya uvuvi mimi kwangu hapana ise.
Mm.
Kwa hivyo nilivyoviona vinatosha. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu ruksa yako mdogo wako nirudi tena kule nikafanye harakati nyingine kwa kiasi kidogo nilichokuwa nacho, nilichokuwa nimejimekimeki, na imani kitanisogeza siku mbili tatu, nitafanya mambo mengine, nitaweza nikaanzisha hata biashara yangu. Basi kweli bwana yule brother hajanikataa, akasema poa mdogo wangu, kama ndo ulivyoamua basi poa, ile ikitokea tatizo lolote usikose kunijulisha. Wewe utanijulisha ukiona mazingira mengine tofauti, wewe utafanyaje? Ukiamua hata huku kutarudi, wewe rudi tu huku tuendelee na maisha yetu mengine. Poa basi, nikakaa siku ya kwanza, ya pili yake nikafunga safari nikarudi Dar. Na huku Dar nilivyokuwa nakuja Dar, sio kwamba nakuja huku labda nikafikia kwa wazazi tena. Hapana. Muda huo nishawasiliana, kuna marafiki zetu wengine nao tulikuwa tunakaa nao kule kule, wengine nao walikuwa wamehama sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna mmoja akaniambia bwana, kama unakuja mdogo wangu njoo, kwa sasa hivi mimi niko wapi? Mimi niko Tandale huku. Kwa hiyo kama unaweza kuja wewe njoo fresh, tutoka wote utaangalia mazingira mengine.
Sasa
Kweli nilipotoka kule nikaelekea moja kwa moja nikamjulisha bwana, nimeshafika vipi sasa, nakuta sehemu gani? Kwamba njoo panda gari sehemu fulani fulani, njoo utashuka hapo Tandale, unapoita Tandale kwa tumbo. Kweli nikafika pale nikashuka, nikamjulisha jamaa, akaja akanichukua, tukaelekea mpaka alipokuwa anakaa magetoni. Na geto yenyewe alipokuwa anakaa ni kama tuseme kama enza nyuma tu, maana geto yenyewe bahati nzuri pale walikuwa wakai wengi sana, walikuwa kama wanne hivi, walikuwa wanne. Basi tukakaa pale, tukapanga mida jioni jioni, akafika shikaji zake akanitambulisha, bwana mdogo wangu hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa tunafanyaje? Tunakaa naye. Ila atakuwa kuna mishi zake nyingine ataka anafuatilia fuatilia, anaweza akaanzisha mishi zake nyingine, kwa ndo bado sijajua, tunamsikilizia, ila tutakuwa tunakaa naye, mfanyeni kama mdogo wetu. Na
kumbe geto lilikuwa la kushare.
geto lilikuwa la kushare.
Yaani chumba kimoja watu mlikuwa mko wangapi?
Tupo wanne.
Watu wanne chumba kimoja.
Wanne ya chumba kimoja. Basi nikakaa pale nikamwambia mpango wangu, bwana mimi nataka nifanye hivi, kuna kiasi fulani cha pesa nilichokipata huko, kwa hiyo nataka nianzishe biashara. Je, unaonaje nifanye biashara gani ambayo kidogo inaweza ikasogeza sogeza tofauti na kukaa hivi hivi? Akasema mdogo wangu, bwana umejipangaje? Kwamba mimi brother bwana nimepanga biashara, kufanya biashara nini ya mtumba. Akasema biashara ya mtumba, akamwambia eh, akasema hata biashara hiyo sio mbaya.
Wao walikuwa wanafanya biashara gani?
Mmoja alikuwa sokoni, alafu na yule brother naye alikuwa anauza viatu nani Karume pale. Alikuwa anauza viatu hivi nini utandika tandika chini vile.
Mm.
Mwingine alikuwa sokoni, yule mwingine naye nilikuwa hata sijajua alikuwa anafanya biashara gani, alikuwa anajua anatoka tu anarudi, hata ule muda wa kumuuliza ulizia alikuwa atufuatiliane kivile, kila mtu amshe zake.
Hamfuatiliani.
Ile mimi ndo kidogo kwa na mimi ni mgeni, kwa hiyo ndo ikabidi nitambulishe bwana mdogo wetu hivi na hivi hivi na hivi, anataka nini, mazingira yake, anataka kufanya biashara gani, sijajua, ndo kidogo kanani. Ila wale wawili nilikuwa najua, yule brother alinikaribisha pale alikuwa anauza uza viatu, mwingine alikuwa anafanya kazi sokoni.
Kwa hayo yalikuwa ni makutano tu kwa sababu ya kulala basi.
Ya makutano kwa sababu ya kulala, ila
Lakini mambo mengine kazi za nini hakuna kufuatiliana, mnakutana usiku tu wakati wa kulala.
hamna tunakutana usiku, maana asubuhi kila mtu anaamka anaenda kwenye mishe zake, jioni muda wa kulala ndo tunakutana pale.
Sawa sawa.
Ya basi mimi nikaanzisha biashara yangu, nikapata nafasi pale nani wapi hapa, wapi wanapaita hapa Tandale hapa. Tandale sokoni pale ambapo kuna soko kubwa.
Mm.
Sokoni pale Tandale sokoni pale kutoka kwenye katika shule ya Tandale shule ya msingi kwa nyuma huko mbele ukielekea kuna msoko soko sasa hivi ya basi kuna kinafasi kidogo brother nifanya fanya mazingira pale nikapata kinafasi cha kuuza tandika tandika mitumba yangu.
Yeah. Kuna soko ndio. Sawa sawa. Mm.
Basi siku zikawa zinakwenda na uzauza mitumba kiasi kidogo, napata 200-300, najichanga changa najichanga changa.
Mm.
Kuna kiasi kidogo cha pesa nilikipata kutokana na mwenyewe kipindi hicho nilikuwa natumia simu kidogo tu cha button.
Mm.
Ya ila basi brother kuna siku alikuja kwamba mdogo wangu vipi bwana, kuna simu kidogo ya smart hivi nauzwa vipi kwa vizuri, kama unaweza smartphone unaweza ukanunua.
Smartphone.
Kamba simu yenyewe simu gani brother na inauzwa shilingi ngapi? Kamba simu yenyewe Tecno, ila sijajua simu gani, ila bei yenyewe anauza jamaa yenyewe anaonekana kama mateja teja masela sela.
Mm.
Hauzi bei kubwa, mwenyewe aliniambia 60,000. Sasa sijajua mwenyewe ukiongea nao unaweza ikashuka kutokana na watu wenyewe wanaonekana mateja teja.
Mm.
Akasema poa, ukiiona naweza nikaongea hata bei yangu niliokuwa nayo.
Mm.
Basi poa bwana, kesho yake kweli brother kaja naye kanaonesha ile simu. Simu ilikuwa nzuri, ndio ya smart nzuri, kioo fresh.
Mm.
Nikaongea nao wale jamaa kutokana na mateja teja maselasela nini, nikaongea nao mpaka 50.
Wakachukua 50, mimi nikachukua ile simu. Kwa hiyo sasa hivi maisha yangu yakawa kwenye nini? Nikaa natumia smart. Mambo yote mtandaoni nini FB nini. Basi siku zikawa zinaendaenda FB nini, nikikaa kwenye goli langu lenyewe la kuuza mitumba nini mtandaoni nacheza chezea napoteza poteza mida.
Mm.
Nikaja kupata rafiki fulani hivi wa kike.
Mm.
Jina yake alikuwa anaitwa Nasra.
Nasra.
Hii Nasra ya Facebook hiyo ya.
Facebook huyo.
Basi yani tulitokea tu kuzoeana yani sijui ilikuwaje kwaje yani kuchati chati huku na huku, yani tukawa tumezoeana sana.
Anaonekanaje huyo Nasra kwa picha ambazo ulikuwa ukimuona Facebook?
Kwa picha ukimwona Facebook yani kwa fast fast yule nilikuwa nasema huyu kama sio mtu wa Zanzibar yani kaka ni Kipemba Pemba sio Kipemba, Mwindi sio Mwindi, sio tu hapo ni pwani fulani hivi.
Mtu wa pwani hivi. Ndio.
Basi haka tukajenga mazoea, hata ile maisha yangu yenyewe alikuwa japo alikuwa kivile, lakini nikiwa na chat naye unajua katika maisha kuna mtu ambaye ukikaa naye ukipiga na story au ukiongea naye kidogo unajiona kidogo afadhali kutokana na maisha yako hata kama magumu nini, ila anakushauri vitu ambavyo tofauti tofauti. Basi nikaa na chat naye na ananiuliza vipi unafanya kazi gani, mimi nikamuonyesha kazi zangu, namjulisha nini, najipiga picha namtumia mwenyewe ananitumia picha zake. Basi mambo akawa yanaenda.
Alikuwa akikutumia na picha zake pia.
Bia alikuwa anatumia kabisa picha zake na mimi namtumia picha zangu.
Na wewe unamtumia za kwako.
Yeah.
Hapo tena ndo ulikuwa bisho.
Basi sio kivile kutokana unajua mtu ukiwa unaipenda kazi yako mwenyewe lazima ujipende unajua eh.
Mm.
Basi kidogo nilikuwa nauza nguo ndio, lazima nilikuwa najipenda, lazima nipendeze hata kama mtu akisema da jamaa anapendeza basi vitu vyake vizuri kutokana mwenyewe ile.
Asi ulikuwa unauza nguo mwenyewe. Kwa lazima upendeze. Mm.
Basi mambo ndo alikuwa anaenda, anamtumia picha, anatumia picha, basi tukawa tunazoeana. Nikiwa na shida, bahati nzuri nikiwa na shida nikimlilia bwana nimekuwa sehemu fulani kazi zangu haziendi, ana nini kunitumia jambo dogo sana, jambo la kawaida sana yani. Yaani kunitumia 50,000 sijui 100,000 sijui kiasi gani, kwako ilikuwa kawaida sana.
Nasra huyo.
Nikimlilia shida tu fast ananitumia kwamba usijali nini, ananitumia. Basi kanaendaenda inaendaenda tunaongea tunawasiliana tunawasiliana, ila katika mawasiliano yetu huwezi amini yani sijawahi kusema kumpigia hivi tukaongea au nani video call, hatujawahi kuongea video call wala kumpigia hivi, yani si mawasiliano yetu tu, si kuchat tu.
Mm.
Siku nikamwambia bwana vipi naweza nikaongea kupigia nikaongea naye kwamba oh niko simu ambayo kuongea kidogo ngumu. Kwa hiyo nikiwa free nitakwambia ni cheki tuongee.
Mm.
Basi ikawa vile vile kama mtu akonipiga piga kalenda katika kuongea. Basi nikaona hali ya kawaida tu, nikawa nimezoeana naye kuchat, tukawa tunachat tunachat kwa maisha yangu yani ikawa ile hata ile maisha ikafika kipindi sasa kule nilipokuwa nakaa na washikaji, kutokana na Nasra nikimuelezea shida zangu ananisaidia.
Mm. Mm.
Nikafika nikamwambia blaza, bwana sikia mimi bwana katika harakati zangu nimefanya hivi na hivi na hivi kidogo na kiasi cha pesa, kwa hiyo nilikuwa naomba nini nitoke hapa sehemu hii niende sehemu nyingine ya kujitegemea mimi kama mimi.
Yaani upange chumba chako sasa wewe mwenyewe.
Nipange chumba changu. Yeah. Sasa yule blaza akaniambia mdogo wangu upange chumba chako kwa maisha gani wakati mwenyewe unauza mtumba, wakati ndio ile hali yako wenyewe unaiona kama hivi ya kuungaunga mwana.
Sawa.
Akamwambia blaza ujue mpaka nimekwambia kama hivi ujue kidogo nayo kidogo mfukoni cha kunikimu, hata kama nikipanga miezi yangu nikichukua miezi yangu mitatu itanisaidia.
Mm.
Hata kiasi chako nilichokuwa cha pesa hicho nitaweza kwa vizagazaga vidogo nini nitafanya fresh. Sema poa, kama ndio ulivyoamua mdogo wangu kwa fresh poa, ila ukikwama siku ukiwa na shida usikose kuja kunisaidia, kuniambia nikusaidie. Nikamwambia poa. Kweli nikakaa siku kama wiki moja hivi nini, katoka pale nikaama chumba kingine. Na mdogo naama na naenda katika chumba changu, sio kwamba labda nina kila kitu.
Mm.
Hapana, sina yani, na pale ambao nilikuwa nimenunua mkeka tu, mkeka kama mkeka unavyojua, nimenunua mkeka nimeweka ndani, ambao ndo nilikuwa nikitoka huko nini nalia mkeka na vitu vyangu vidogo vidogo nini kama vikombe kombe nini ka ndio vya kunisaidia, ila sehemu ya kulala sijui kusema kochi sijui TV sijui nini, hapana, nilikuwa sina. Mimi nilikuwa nakulala mtu kwenye mkeka.
Mm.
Kutokana nilikuwa naanza maisha yangu, afu nikiona kidogo nikiona tatizo nikimwambia mtu ananisaidia, nikaa na imani kwamba vitu vingine nitanunua, nitamwambia bwana hivi na hivi nini atanisaidia. Hiyo ndio ilikuwa imani yangu kubwa.
Lakini hadi wakati huo unachati na Nasra, mlikuwa mnachati tu kama marafiki, kama wapenzi, kama ndugu, kama yani mlikuwa mna uhusiano upi kwa wakati mpaka mnafika wakati huo anakutumia hela, anafanya hivi, anazingatia kila kitu ambacho wewe unahitaji?
Wakati huo tulikuwa tunachati kama marafiki.
Marafiki tu.
Marafiki tu.
Sawa sawa.
Hatuna mahusiano wala nini, ni marafiki kama marafiki.
Na wewe hukuwa na hisia naye wala akili zozote za kuweza kumtamani kwa sababu umeniambia ni mrembo sana Nasra.
Akili za kumtamani zipo.
Mm.
Ila kilichokuwa kinanijia, je, nikimwambia atanifikiriaje?
Mm. Ala.
Hata kama mahusiano yetu ya urafiki anaweza akavunjika, je, nikiwa kama tatizo kulia shida ataweza akanisaidia? Sasa ataniona mimi mtu sijui nikoje au muni muni nini fast, mtu anachati naye vizuri, unakuja kumtongoza.
Mm.
Unajua kila mtu hata kama umempenda mtu unajifikiria, je, nikimfuata yule mtu atanikubalia au atanikatalia? Je, akinikubalia itakuwaje?
Sawa sawa.
Akinikatalia itakuwaje? Kwa hiyo mimi position yangu kubwa ni kwa imedili kwamba akinikatalia, je, maisha yangu ataendaje? Wakati kidogo naye kidogo ananipa company ya kunisaidia vidogo 200 300. Kwa hata ile kusema nifunguke nimuelezee hisia zangu nikaa naogopa.
Mm.
Inaweza ikatokea tofauti ambayo dakika ya mwisho mimi
Sawa sawa. Ukavunja uhusiano, ukaribu.
ukaribu kusema labda kumnani kuhusiana labda kusema nimwambie kumuelezea hisia zangu, ile pale nilikuwa Naumia tu kimoyomoyo natulia, ila uhusiano wetu ulikuwa kirafiki, kama mtu na dada yake rafiki yake, basi ndio ilikuwa inaenda hivyo. Basi tukawa tunaenda tunawasiliana hivyo hivyo. Ikafika siku akanambia bwana, upo na upo nini, lini utakuwa na muda? Nikamwambia mimi kazi zangu mimi kama hivyo naziona za mtumba, ila mara nyingi mimi kupumzika kwangu Jumapili, na Jumapili kwenyewe sio kwamba napumzika ile kuanzia asubuhi mpaka jioni, hapana. Mimi labda napumzika kuanzia mida kama asubuhi asubuhi, mida jioni jioni ndo naenda kufungua goli langu, nakaa nazuga zuga pale. Ikiingia mida usiku ndo nageuka. Ila siku hiyo nafanya hivyo kwa sababu siku za nani, kuanzia masaa kuanzia asubuhi asubuhi mpaka mida jioni jioni, saa 10 10 saa 9 hivi nafanya fanya mambo yangu kama usafi nini, kufua fua, kufanyaje, ndo nafanyaga hivyo. Akasema basi poa, kama sio Jumapili hapo utakuwa na muda. Nakumbuka ilikuwa siku kama ya ilikuwa Jumatano, akaniambia Jumapili utakuwa na muda. Nikamwambia ndio nitakuwa na nafasi. Wewe ukiwa na nafasi wewe tu nitafuta. Akamwambia poa, mimi nahitaji siku tutoke tukae sehemu tufanyaje, tuzungumze, tuonane ana kwa ana, maana tunaonana kwenye simu tu, tunatumia na picha, tunafanyaje, tunachati. Sasa basi haina shida, wewe ukiwa na nini wewe nitafute. Poa. Basi ikaenda siku ya Jumapili ikawadia, kanitafuta, ndo alinitafuta, sio mimi nimtafuta. Yeye ndo alinitafuta.
Lakini kwa kuchati tu pale.
Akamtafuta kwa kuchati tu, sio kwa kunipigia, kwa kuchati. Yaani ikafika kipindi sasa hadi nishazoea hata ile wazo sema kila siku msuba usiku kumpigia niongee naye nisikie sauti yake. Ilikuwa nishaona kali ya kawaida tu, ngoja tu nichati naye hivi. Kanitafuta bibi fresh mzima mzima. Bwana tufanyane tukutane hoteli fulani. Hiyo hoteli kwanza alonitajia ise. Nilipatwa na mshangao kidogo. Wanataka tukutane hoteli hii.
Hoteli gani hiyo?
Hoteli fulani kubwa ina jina lake, sasa ningeitaja kiasi fulani.
Ya, sasa
Ya asema nikafikiria hoteli hii. Hapana. Ikija kuangalia mwenyewe. Unajua mimi nilikuwa ni mtu wa kujikubali, lakini nikijiangalia sasa mtu mmoja najiona da, hivi itakuwaje?
una kitu
Sina kitu, mtu mwenyewe ndio ananisaidia fanta hoteli hii. Sijajua na maana gani je. Yaani hata nitamani nimuulize, da hoteli mbona kubwa sana hiyo, mazingira yake vipi? Ila nikamwambia kwa sababu ndo anahitaji tukutane pale, ana vidusko vidogo anasaidia. Na imani yuko vizuri. Nikamuitikia poa. Akaniuliza nauli unayo? Nikamwambia nina hela kidogo hapa, na imani itanifikisha. Akaitikia poa. Ila alivyoitikia poa sio kwamba alitegemea nauli yangu, ila bali yani sijakata dakika kadhaa alivyokata simu tu. Kama dakika moja au mbili hivi, muamala ukaingia kwenye simu yangu. Pa pa angalia hivi. Nikaona kiasi kama cha 60,000 hivi.
hiyo nauli tu.
Nauli tu. Alafu wakati mdogo alivyoniuliza nauli unayo, nikamwambia na shilingi kadhaa kidogo itanisaidia nitafika hapo mahali. Kwa hiyo nilivyotulia dakika mbili, dakika moja, dakika mbili hivi akanitumia, akanifanyia muamala kama 60,000. Basi nilivyoangalia hivi kuangalia jina lake, nikashukuru, nikamtumia test nikamwambia asante, ila kwa nini umefanya hivi wakati nimekwambia nauli ninao kunifikisha hapo? Akaniambia usijali, wewe chukua hiyo hapo, chukua kama taxi, chukua nini, njoo. Poa. Nikafanya mazingira yangu, nikaoga, nikafanya fresh, nikavaa vangu vinguo vyangu ambavyo nikajua hivi nikivipiga hivi, yeye mwenyewe atanikubali.
Ah, Nasra leo atakaa leo.
Ya atakaa leo, hata mwenyewe nikimalizia hisia zangu anakuwa anakubali akatae leo. Leo jino moja. Basi kweli bwana, nikafanya mazingira yangu, nikatoka pale. Hata ile kusema nichukue nani, sijui taxi, sijui nini. Nikaona hapana, hii itanisaidia mambo mengine. Nikaisimamisha bodaboda tu kwamba bwana nipeleke sehemu fulani. Kweli bodaboda tukakubaliana mazingira, nauli pale mpaka pale pap. Ila si hajanifikisha mbele ya hoteli kabisa, huko nyuma nyuma huko. Kabla ya kufika mbele pale nikashuka pale, nikanaelekea kule mdogo mdogo pap pap pap, nikafika pale nikaingia hotelini. Siagiza chumba la nini, nitafuta sehemu tu nikakaa, nikamtumia text nikamwambia tayari nishafika. Akasema poa, nakuja muda si mrefu, mwenyewe siko mbali na hapo. Poa, nikakaa kaa pale, nikaangalia kuna huko niagize kinywaji nifanyaje, nikaagiza tu maji. Agiza maji yangu pale nikakaa nikaa nakunywa. Ila watu walivyokuwa wakiingia mule wakiniangalia jinsi mwenyewe mwili wangu nilivyo, yani akiangalia fast fast anasema mbona mtoto afu anakuja.
Yeye wakati huo yuko wapi Nasra wakati huo?
Nasra wakati aliniambia kwamba anakuja. Yaani nilifika mimi peke yangu.
Ah, yani ukafika wewe peke yako, ukawasiliana naye ukamwambia umefika.
Nikanisina naye kwamba mimi nishafika.
Ah, yeye akakwambiaje?
Akaniambia basi usijali, mwenyewe siko mbali na hapo sasa hivi nafika nakuja hapo. Sasa muda si mrefu nitakuwa na mimi nishafika.
Sasa
Ya basi muda mimi nikasema kwa sababu ngoja nisikae hivi hivi, hoteli kubwa kama hiyo kikae hivi hivi. Hata kama ukijiangalia mwenyewe hapana. Nikaagiza tu maji yangu nikakaa nikawa nashusha maji yangu mdogo mdogo, tunachezea simu mtandaoni papa. Basi watu wakawa wanashangaa wakiangalia na naona mtoto mdogo afa akiniangalia jinsi nilivyo, naona nachezea simu nafanyaje kiasi fulani watu wamewaka nini, akasema huyu mtoto vipi wakishua au wafanyaje, kumbe msela tu ambaye maisha yake yanaishi ni kama kubahatisha manati.
umewaka siku hiyo, umependeza sana.
Basi nikakaa na nani pale nikatoka, kaona hapa ngoja nifanyaje, nikakaa kidogo, ngoja nitoke kidogo, nitoke nje nikazuge nje. Basi nikatoka pale nikaenda nje. Kufika nje nikazuga zuga pale, nikarudi tena ndani. Sasa nimekaa pale nikaona test imeingia. Uko sehemu gani?
Nikamwelekeza tu unaingia siku mbali, ukiingia mkono wa kushoto utanikuta nimekaa sehemu fulani.
Mm.
Poa, nikakaa nikategemea yes, ngoja nimuone mtoto mzuri ananitumia picha nimuone, nionane naye ana kwa ana.
Mm.
Basi nimekaa hivi. Naona anaingia mtu ambaye yule mtu, kuna mtu anaingia mwanaume fulani hivi, yani kama naye ana asili fulani kama ya kipemba pemba hivi.
Mm.
Mwanaume kama asili ya kipemba pemba alivyoingia tu pap, kaangalia kuna huko, kaangalia upande niliokuwepo mimi, kaniona, naona anakuja maeneo yangu. Basi nikajua labda mtu tu anapita na harakati zake au anakaa kasi, anatafuta sehemu tu akae.
Mm.
Ila moja kwa moja alivyokuja akakaa kwenye siti yangu pap, anasalimia vipi, salama salama, bila kukosea, wewe ni mtu fulani.
Mm.
Nikamwambia ya ndo mimi. Nikamwambia poa, usijali, usishangae, na imani kuna mtu ulisiliana naye kwamba utakutana naye, ila wewe mtu mwenyewe kapata kinani kidogo, atakuja kapata dharura kidogo, atakuja, ila kaniagizia mimi nije, nitakakaa hapo mpaka muda atakapokuja, tutafanyaje, utaondoka, utaonana naye. Kwanza alikuwa kama alianza kujitambulisha, bwana mimi naitwa mtu fulani, mimi ni mtu wake wa karibu na nini, kama ni mtu ambaye anamchukua anampeleka sehemu fulani, kama akipata dharura akifanya nini.
Mm. Mm.
Ila mimi mwenyewe ni mmoja mwanafamilia naoka wapi ndani pale pale kwa kina Nasra. Kwa hiyo mimi Nasra namjua vizuri.
Yaani kama ndugu yake au kaka yake hivi fulani,
Nasema kama ndugu yake fulani au kaka yake, ya. Ila hajanifafanulia kwamba labda mimi kaka yake au mimi mdogo wake, ila sema tu mimi ni mtu wa mimi ni mtu wake tu wa karibu.
ila ni mtu wake wa karibu.
Naona nina Nasra kama akiniambia nipeleke sehemu fulani sehemu fulani, niseme tu ni mtu wake kwa karibu katika ile familia.
Sawa sawa.
Ambia basi poa. Akaniuliza kuhusu wewe vipi, kwamba ameona mimi ni mtoto wa kawaida ambao ni mtu unaoishi sehemu fulani, ila maisha yangu sio vile kama unavyoona.
Mm.
Hivyo yani.
Ukamwelezea sasa ukweli ama ulimdanganya danganya kidogo?
Nilimdanganya, niliongeza na chumvi kujua katika mtu ambaye mtu hujawahi kukutana naye, afu kumuelezea halisia maisha yako, bwana mimi hivi hivi na hivi na hivi, ni vigumu kidogo kwanza kutokea kumwamini ambaye mtu hujawahi kukutana naye wala nini, hata mawasiliano nayo ni vigumu kuamini kidogo.
Mm. Mm.
Yeah. Nikana mtu basi story story kuna huko akaniuliza, bwana unatumia kinywaji gani?
Sawa sawa.
Maana nimekuona hapa toa nimekuja na kuona maji. Nikamwambia mimi kinywaji changu natumia mimi hapa maji na soda tu, unaona hilo vinywaji vingine ina tofauti vile vile sijawahi kutumia na situmii.
Ni kweli ulikuwa ukuwahi kutumia?
Sio kwamba sijawahi kutumia, ila natumia, ila ni ile hali ya kujionyesha kwamba ni mtu fulani mstaarabu ambaye sio wa kiuniuni au kuna nini, ukiangalia kwa sababu umri wangu nini.
Ah, ila okay.
Kwa hiyo nitaka nifiche fulani makucha yangu ili nionekane mtu tofauti na vile anavyonidhania.
Sawa sawa.
Ya basi jamaa bila kuna nini pale alinyanyuka akasema basi ngoja mfanyaje nikaagize.
Mm.
Akanyanyuka yeye mwenyewe, hajamuita alisema nani yule wanaoagiza vinywaji mwaita, akasema alinyanyuka yeye kama yeye alinyanyuka akamwona anaenda counter pale, anaongea ongea naye pale, kaagiza vinywaji.
Mm.
Basi huyo akafanyaje, akarudi. Basi tukarudi tunaendelea na story, muda huo vinywaji vikafika.
Kwa akakuletea soda. Akakuletea soda, maana hukusema, ulisema unywe utumii pombe. Eh.
Yeah, na sio kwamba alileta soda peke yake.
Mm.
Muda ule tunapiga piga story, alivyorudi alivyotoka kule, tukakaa pale.
Mm.
Nikamwona nani wale wabeba nani wale vinywaji, nikaona wanakuja.
Mm.
Walivyokuja pale wamebeba, kulikuwa na soda moja, alafu kulikuwa na vinywaji kama viwili hivi ambavyo si vile vinywaji vinaitwaje, maana vinaonekana kabisa vya bei, ambao hata katika pita pita zangu mimi unywaji wangu sijawahi kuviona katika vibanda banda vidogo hivi, hata hizi baba nyingine hizi ya pombe, ile pombe ya ile inaonekana pombe sio ya nchi, yani sio ile hela za mwenzangu na mimi kusema sijui 10,000 sio nani, ya sio loko.
Ni pombe lakini. Ah, okay. Sio loko, pombe ya gharama.
Ya sio kusema labda pombe zile kusema labda zifanane na zile Ivanti mibaba mikubwa, hapana. Zile pombe za gharama, yani za gharama kweli kweli inaonekana.
Mm.
Basi nikaona zimefika pale pale, nikaona soda yangu, nikasogezewa soda yangu. Na yeye kaweka ile pombe yake mikubwa, nikafasta nikajiuliza sasa huyu jamaa anaagiza pombe kama hizi afu kiziangalia hivi majina yake yenyewe ananitisha.
Mm.
Akasema ukweli ndo anaweza kuzinywa mwenyewe zote mbili hizi mwenyewe.
Mm.
Nikasema ngoja tuone picha linaendelea, ngoja tuendelee kufanyaje kuangalia. Basi tukaanza kupiga story.
Wakati huo muda unaenda, Nasra atokei.
Muda unaenda Nasra simuona akitokea.
Mm.
Basi napiga piga story huku, kanashushia soda yangu, akasema hivi hauwezi hata kujaribu kunywa hata kidogo. Nikamwambia kunywa. Kifupi sijawahi kunywa, na maana hata kama nikinywa sasa hivi kidogo inaweza ikanifanyaje? Ikanisumbua. Kwa hiyo unajua kitu kama hujawahi kukitumia, ndio unataka kujifunza kukitumia, bora uwe sehemu nzuri ambayo unajua hapa nina uhakika kila kitu. Inaweza labda kuna mtu ukitokea tofauti atanisaidia, atafanyaje?
Mm.
Ya ila mwenyewe tunaona mwenyewe nimekuja mwenyewe, mtu mwenyewe ni mgeni wangu mwenyewe ninamtegemea, bado hajafika. Kwa hiyo mwenyewe ndio hivyo ulisema kwamba umekuja kwa ajili yake na punjana nakuja. Ila tuvute muda, ila kutumia hivyo siwezi nikafanyaje? Nikatumia. Akasema hapana, hata kama hujawahi kutumia jizoeshe kidogo, wewe onja kidogo, sio kali wala nini.
Mm.
Basi kuna huko vishawishi shawishi, ikabidi kamiminia kwenye nini? Kwenye glass. Kanimiminia nikanywa. Katika kunywa nikajifanya kama sijawahi kunywa.
Mm.
Unajua ile kumbe ni mtu ambaye Na kunywa ile vile vinywaji alivyochukua kiukweli sijawahi kuvinywa. Mimi ni mtu wa kunywa zile pombe za kawaida hizi za kutokana na maisha yangu nilizokulia kulia na masela masela, kwa hiyo vitu kama hivyo kwa kawaida hizi ndumndumu wenyewe wanaita sijui bange hizi nini. Yani nimevuta vuta nini, ila zile pombe alizochukua yeye zile ndo alizokuwa analazimisha ninywe, nikajifanya kwamba mimi sijawahi kunywa ili zile kiukweli sijawahi kuzinywa. Ila nilikuwa najifanya kama sio mlevi, sifanyaje, nikana katakata kuonyesha kwamba sijawahi, namuigizia namwektia.
Unamuigizia.
Kweli bwana, vikania kidogo nikaonja, nikajifanya kama fanya kama nasikia hali fulani hivi tofauti.
Mhm.
Nikana usijali bwana, itapita tu unavyoendelea kunywa nayo utafanyaje? Utaizoea.
Lakini ulikuwa unaiona tamu.
Ila nikanaiona tamu, si bwana mwenyewe si mlevi najua, nikaiona tamu fulani kutokana ukiangalia chupa yenyewe imesimama, sio kusema labda zile pombe ukinywa hadi unafumba macho sijui unafanyaje, hapana.
Sasa
Pombe ilikuwa tamu kali nzuri imetulia.
sio kali sana. Mm.
Basi tukawa tunaendelea tunapiga story. Ikafika muda nikaona mbona kama muda unaenda. Nikamuuliza hivi alikwambia anaenda mbali au maana naona muda umeenda umekatika lisaa sasa sioni nani yoyote hata test yake sijafanya sijaona. Akasema usijali, akasema atakuja, ukiniona mimi nipo basi ujue lazima naye atafanyaje? Atakuja. Sasa tukawa tunaendelea tunapiga story tunakunywa, nikaomba muda kidogo, ngoja nikimbie kidogo niende toilet mara moja nakuja. Akasema sawa, nipo nakusubiri. Poa, nikanyanyuka pale nikaelekea toilet. Nikarudi. Sasa wakati narudi akamkuta vile vile na furaha, akamwambia karibu bwana, akamwambia asante, akamwambia nilikuacha mwenyewe samahani, akamwambia usijali.
Mm.
Basi tukawa tunaendelea, akamiminia tena kinywaji kile, na kunywa. Ila katika kile kinywaji kuna kitu alinichanganyia, ila sijajua, nilikuja kujua baadaye kwamba katika kile kinywaji nilichokuwa nakunywa alinichanganyia.
Si mlikuwa mna share? Mlikuwa mna share au kuna chupa mbili ilichukua tofauti au alikuchanganyia kinywaji kipindi ambacho umetoka umeenda toilet?
Na imani kama kunichanganyia atakuwa kanichanganyia wakati nimenyanyuka pale nimeelekea toilet.
Okay.
Japo nani zilikuwa mbili, sasa sijajua, japo tulikuwa tuna share moja tunafanyaje, ila atakuwa kanichanganyia kile kinywaji wakati nimeenda kufanyaje toilet. Maana unajua unaweza kanyanyuka mtu akakupulizia yeye akachukua yake akaweka kwenye glasi afu yake kuna nini yake akafanyaje akanichanganyia.
Sawa sawa. Kwa alikuwekea kwenye ile pombe au kwenye ile soda?
Atakuwa akanichanganyia kwenye ile pombe. Kwenye atakuwa akaniwekea kwenye ile pombe kwa sababu ilifika muda sasa kukunywa huko mwenyewe niliona ladha yake nikajifanya kama ladha yake nzuri fulani, nikawa naendelea.
Au ukawa unaendelea. Sawa.
Ya basi muda nao ukawa unazidi kwenda alivyonichanganyia pale. Basi mimi nikawa nakunywa nilikuwa sijajua. Ila nilikuja kujua baadaye nikawa sijajua, maana nikawa naona nikaona hali fulani kama nasikia usingizi sio usingizi, ila naona nafanya kama najikaza fulani, lakini naona kabisa ile usingizi usingizi kusinzia sinzia naona inakuja. Basi nikawa naongea naye kuna jikaza nafanya kama nasinzia, nashtuka, akaniuliza vipi umechoka kama unasinzia sinzia? Nikamwambia hapana, nipo kawaida. Mbona kama nani nani hivi tofauti? Nikamwambia hapana, usijali, ni kiuchovu chovu tu. Basi tukawa tunaendelea endelea, dakika za mwisho nikawa naona kama mawenge sio mawenge, yani picha picha, dakika za mwisho nikaja kupoteza kabisa yani.
Mm.
Nikaja ni sijui ilikuwaje mpaka pale, yani nakuja kushtuka tu asubuhi. Asubuhi ndo nakuja kushtuka yani.
Asubuhi mpo hapo hapo au mpo wapi?
Asubuhi yani asubuhi tupo kwenye chumba. Alafu chumba chenyewe sio cha nchi ise kile ile ile aise kama sio nyota tano ile.
Sio cha nchi.
Vile ile hoteli kwa nyota tano aise. Maana kile chumba sijui nisemeje. Yaani kila kitu, unajua kila kitu yani kinachohitajika kizuri, yani ukikaa mwenyewe ukiangalia hivi unasema aise nikipata chumba kama hichi mwenyewe nifanye nini tena?
Ni kizuri.
Maana sehemu nzuri imetulia, wakati geto langu lenyewe nalala kwenye mkeka afu sielewi, ukiangalia godoro godoro kweli, mashuka mashuka kweli, kila kitu yani perfume sijui nini yani umo umo mpaka vinywaji umo umo mpaka vyakula unaletewa umo umo.
Akati geto lako unalala kwenye mkeka.
Basi nakuja kushtuka asubuhi. Kuangalia hivi kichwani kama nasikia hali fulani kama maumivu, sio kichwa sio maumivu, yani sielewelewi. Naangalia huku na huku najikuta humu nipo sehemu gani? Mbona sehemu vyumba vizuri kama hii, sehemu nzuri kama hii, hii sehemu gani?
Mm.
Nigeuke pembeni niangalie, namkuta yule jamaa yuko pembeni.
Yule jamaa sasa.
Ehe, ambaye ndo alikuja akisema kwa aliniambia kwamba ana sira ufanyaje, anakuja akapata kidharura kidogo. Kuangalia hivi namkuta tulilala wote.
Yani yuko pembeni yako na maana mlilala wote wawili.
Ya kuangalia hivi namkuta yeye. Vipi? Kwanza nikapata mshtuko hapo, kwanza tumefikaje fikaje?
Mm.
Alafu na ujamaa vipi, mbona tumelala wote?
Mm.
Ikabidi nimwamshe, nikamuita hey hey hey. Kugeuka hivi akamwambia vipi? Nikamwambia salama, fresh fresh. Nikamwambia hapa tulifikaje? Mbona mimi nakumbuka kata mwisho hatuja kwa sehemu kama hii.
Mm.
Usijali, kawaida nilikuona ulikuwa hivi na hivi, ikabidi nikuchukue nifanye nikulete hivi. Nilivyoona hivi kwanza nikapata mshtuko kwanza, ikabidi nifanyaje?
Mm.
Ikabidi mimi kama mimi kwanza nikasema hapa sijakuwa nimeingia cha kike. Maana ya maisha unaweza mtu akakufanya chochote akafanya chochote anachokitaka yeye. Ikabidi sasa niangalie nikasema sio kweli. Ikabidi ninyanyuke kwanza, nikatoka pale nikaelekea Maana pale pale chumba kidogo ukiangalia mazingira unaona kabisa hii sehemu fulani selfie kila kitu humo humo.
Kiko self.
Ngatoka nikaangalia chooni, nikaelekea chooni. Kufika chooni kule nikasema sio kweli huyu mtu simjui, yani jui. Kwa hiyo akitaka naweza kufanya kitu chochote kile. Ikabidi nikajikagua mimi mwenyewe kama mimi, nikakagua nikaona bwana niko fresh.